Yaani tunashoot.
So our work is actually to train the disadvantaged group on how to access public procurement opportunities like contracts in KPA. We want to assist you and train you on how to access them through the subsystem and also to do what is called supplier development. How do we do it? Tumeleta sponsors wetu from the banks who are supposed to now showcase what they do in terms of LPO financing. Ndipo mkipata kitu kama LPO, mnafanya nini? Mnaenda kwa hizo banks, na wenyewe wamekuja hapa, wamesema waje wawaoneshe, wa showcase vile watakavyo kuwapatia LPO financing loans na zile interests kidogo kidogo zenye wataweka juu. Na tunafanya hivi kwa sababu serikali imesema 30% of the annual budget zinaenda kwa nani? Zinaenda kwa youth, women and persons with disabilities. And out of the 30%, a definite 2% inafaa iende kwa persons with disabilities. Tunataka tuwaoneshe what KPA has done na what KPA is doing and the efficiency and the suppliers, how they supply quality goods, and that is why we are here. Asanteni sana. Ukiangalia supplier base yetu is more than 4,000 suppliers. Kila kukicha navipata vitabu kwa meza yangu, company profiles from youth, persons with disabilities and women. Our uptake is actually, we have a supplier base of 7,000, na sahi uptake ya persons with disabilities, youth and women iko juu, iko juu sana.